Waamini, tumsifu Yesu Kristo. Basi nianze kwa kuwapongeza kwa adhimisho la leo, adhimisho la jubilei ya parokia. Hongereni sana sana. Tunafanya jubilei ya dhahabu, ni furaha, ni shangwe, vigelegele na kila kitu. Hongereni waamini na mapadre parokia hii. Tumesikia katika historia ambayo ilitangazwa hapo mwanzoni kwamba mwaka 74 parokia ilianza. Mwanzoni ilikuwa kigango cha parokia ya Kwermuth. Kwa leo Kwermuth ni mbali sana kutoka hapo. Wakati ule sio mbali, kwa sababu parokia nyingi zilikuwa kwa kweli na vigango vilivyo vya mbali sana. Historia imetuambia jinsi parokia ilivyoendelea kukua kutoka Wakristo 700 mpaka idadi tuliyo nayo, idadi ya wabatizwa inaweza kuwa hata zaidi ya hapo. Walioimarishwa humo ni wengi, ndoa takatifu nyingi, maanake familia nyingi zimezaliwa, mito mitakatifu mingi, huduma mbalimbali ndani ya kanisa zilizotolewa na makatekista na nani, vigango vimeongezeka. Leo kuna parokia teule. Jumuiya zilikuwa chache, leo nyingi. Wakati ule jumuiya ndio zinaanza mpango wa jumuiya, na vyombo vya kitume pamoja na mashirika ya sala. Tumeona tu orodha ndefu. Lakini pia shughuli za uchungaji, hasa mafundisho. Leo kanisa linafanya kwa namna tofauti, kwa karibu kabisa na watu, shuleni, parokiani, wakati mwingine jumuiya pia zina walimu, japo utekelezaji ni kwa namna tofauti tofauti, lakini tuko katika mazingira tofauti kabisa. Kwa hiyo uimara wa imani umetokana na jinsi huduma zilivyotolewa na kanisa kwa karibu. Wakati huu misa sio parokiani tu leo, hapa zitaadhimishwa tatu, vigangoni hivyo hivyo, parokia ndogo hivyo. Haikuwa hivyo mwanzoni. Yote haya tunaona kama mafanikio. Lakini pia ziko huduma mbalimbali ambazo zimechochewa na kanisa za maendeleo. Huduma hizi zina mchango mkubwa katika maisha ya imani ya watu, mazingira mbalimbali, hata ya upandaji miti na mengine yote. Miundombinu imetajwa pamoja na malezi katika nyanja mbalimbali. Ukitazama haya kwa undani, tunaona kama muujiza. Ningeweza kusema kwamba kanisa limepiga vita vizuri, parokia ya Kainam. Imani imelindwa na watu endelee kushangilia. Ningefuata mlolongo wa hilo fundisho kwamba tumepiga vita vizuri, imani tumeilinda, tungesema na mwendo tumemaliza, sio? Lakini kumbe mwendo bado, hatujamaliza mwendo, safari ndiyo inaendelea. Leo tunamshukuru Mungu kwa haya ambayo yamefanyika. Tukitazama nyuma tulikotoka na tukilinganisha mazingira ya leo na yale ambayo yamepita, hatuna budi kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Masomo ambayo tumesikia na hasa somo la Injili pamoja na somo la kwanza ingeweza kutusaidia kutafakari vizuri kuhusu nia yetu ya shukrani. Katika somo la Injili tumesikia habari za wakoma, wakoma ambao wametengwa na jamii kwa sababu ya hali yao. Wanakaa sehemu tofauti na wenzao, hawachoti maji pamoja, hawali pamoja, ziko huduma nyingi. Walishajihesabu kama waliokufa na jamii ilishaona kwamba hawa ni wa kuondoka kwa sababu ukoma. Wakati huo hauna tiba, mtu hategemei kupona. Hawa nasikia jinsi Kristo alivyowahudumia. Tena anawahudumia tu kwa kusema.
Anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Wanaenda mbio, na basi bila shaka wamepona wote, ila mmoja anarudi tu kushukuru. Huyu ndiye anatuongoza katika mafundisho yetu juu ya umuhimu wa kushukuru baada ya baraka, baada ya neema, baada ya huduma tunazopata. Lakini tunaona pia katika somo la kwanza jinsi ambavyo huyu jemadari anaitwa Naamani, ambaye tuseme ni mkuu wa jeshi, mfalme wa Shamu, alivyoponywa. Huyu na yeye pia alikuwa na ukoma, mahangaiko yake yalikuwa ya ukoma. Ni mtu mwenye bidii ambaye anashika mshikamano na watu wake, mwenye maelewano na mfalme ambaye anasimamia jeshi lake, lakini changamoto aliyokuwa nayo hiyo ya ukoma ni changamoto ambayo kwa kweli ilikuwa inamhangaisha, kwa sababu mwisho wake ulikuwa ni kutengwa, asingeweza kuendelea na wajibu aliokuwa nao. Jemadari huyu tunasikia kwamba anasaidiwa katika mahangaiko yake, anasaidiwa na mfungwa, binti mdogo, binti wa Israeli. Akiwa katika mahangaiko yake, huyu binti ndiye anayetoa taarifa kwamba huyu angeenda Israeli, angeenda kwetu akutane na mtumishi wa Mungu, huyu atapona. Baada ya kupokea huu ujumbe, yeye jemadari kama kiongozi anachofanya ni kuandika waraka. Anapeleka ujumbe kusudi apewe nafasi ya kuonana na huyu mfalme, lakini vile vile aonane na huyu mtumishi wa Mungu Elisha, ili apate huduma anayohitaji. Katika mategemeo yake alivyoandika, kwa kawaida nadhani alitegemea kwamba watakaa, atasikilizwa, labda atawekewa mikono. Yako mengi ambayo yanafanyika. Ni kama tu mtu mgonjwa anapokwenda hospitali kuhudumiwa, kwa kawaida unategemea taarifa zako zipokelewe, daktari akusikilize. Asipokusikiliza huna uhakika sana. Baada ya kusikiliza unaumwa nini na mahangaiko yako ni yepi, vipimo vifanyike, uchunguzi ufanyike, na mwishoni ndiyo aseme kwamba wewe shida yako hii, utahitaji huduma hii na hii na hii. Hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Nadhani ilikuwa ni mategemeo ya huyu jemadari kwamba angekutana na huyu mtumishi wa Mungu. Lakini inavyoonekana pamoja na hivi kwamba amejipanga na akapeleka na huu waraka, tena sio waraka tu, pamoja na vitu vingine, sadaka zake na matoleo. Tunaambiwa kwamba alitayarisha talanta 10, anapeleka fedha, anapeleka vipande vya dhahabu, anapeleka pia na nguo. Mtu mwenye mahangaiko anapoambiwa kuna msaada, basi anajitayarisha na yeye arudishe shukrani zake. Majibu anayopata ni kwamba Elisha anamwambia kwamba huyu mwambieni aende Yordani ajichovye mara 7. Linaendana na lile la Yesu kwa wale waliokuwa na shida, hawa wakoma ambao walimwambia Kristo, tunaomba huruma, mwana wa Mungu utuhurumie, uturehemu. Na wenyewe inawezekana walitegemea awawekee mikono, akae na atoe hiyo huduma. Huyu naye hivyo hivyo anaelekeza kutoka mbali. Jambo kama hili lilimkasirisha kwanza huyu Naamani, kwamba sijasikilizwa, nilidhani angeniwekea mikono, nilidhani angeniombea, nilidhani angegusa sehemu zinazoumwa. Haya hayakufanyika. Kwa hiyo tofauti kabisa na mategemeo yake. Lakini basi kwa ushauri wa watu wake, huyu anatii, anakwenda Yordani, anajichovya mara 7, anaoga hivyo, na Nisipate huduma hiyo basi? Kwa nini nihangaike na huyu mtumishi wa Mungu kama ni mito kwangu haipo, ipo. Lakini kwa imani na vile kwa kutekeleza yale ambayo yalitakiwa, basi huyo anapona. Anapona, anakuwa mtu mpya. Kinachofuata ni nini? Ni shukrani. Kama ilivyokuwa katika Injili kwa yule mmoja Msamaria, jinsi alivyoponywa na kurudi kwa Kristo, na baadaye Kristo akamwambia kwamba ainuke, ainuke, imani yake imemponya. Na huyu ndivyo ilivyokuwa, imani ilimponya. Tunapata mafundisho mengi, tuchukue machache katika sehemu hii. Sehemu ya kwanza ni kwamba imani ni jambo la muhimu. Mwamini Mungu utapokea kile ambacho unakihitaji. Uwezo wa Mungu hauyumbi, haupungui wakati wowote. Hakuna wakati ambapo Mungu hawezi. Mungu anaweza wakati wote. Lakini la pili, huu uwezo wa Mungu pia hauna mipaka. Mungu anaweza kukuponya popote. Baraka za Mwenyezi Mungu zinapita popote, hazizuiwi na nyumba, hazizuiwi na mlima, hazizuiwi, hazijali umbali. Kwa hiyo kilichofanyika kwa huyu Naamani na kilichofanyika kwa kupitia Kristo, kutoka kwa Kristo kwa hawa wakoma 10, inaonyesha uwezo wa Mungu usio na mipaka. Yesu hakuwawekea mkono, hakuwagusa, alitamka neno, kile kilichotakiwa kikafanyika. Na hata kwetu ni hivyo hivyo, tuamini, tutapokea baraka, tutapokea neema ya Mungu. Leo tunamshukuru Mungu kama parokia jumuiya nzima kwa ajili ya wema wa Mungu, uwezo wa Mungu ambao tumeuonja katika parokia kwa huu muda. Lakini la pili ni kuhusu utii na unyenyekevu. Naamani alitii, japo mwanzoni alibabaika, lakini kwa kweli alionyesha unyenyekevu, aliweka kando ujemadari wake. Yeye aliona kwa Mungu lolote litawezekana. Baada ya kuambiwa kwamba hivi huyu mtumishi wa Mungu angekuambia mambo mengine makubwa, hivi usingeletii? Nenda ukaoge, kaoge Yordani, na akafanya hivyo. Aliweka kando ujemadari wake mbele ya Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu ukaonekane kwake. Tutii maelekezo ya Mungu. Alifuata maelekezo yale ambayo ameambiwa. Katika maisha yetu yako maelekezo mengi, hasa sisi watu wa imani tunaambiwa tutubu, ndio maelekezo ya Mungu. Wakati mwingine tuungame, ni maelekezo ya Mungu, kusudi tutakaswe. Mungu anasikiliza na Mungu anatenda kazi ya kuponya roho, hata kazi ya kutimiza ya kuponya mwili. Haya Mungu anayatimiza, lakini kwa imani. Sisi maisha ya imani yana kanuni, maisha ya imani yana utaratibu, maisha ya imani hasa kwa kanisa na yenyewe yana mpango. Kila moja linahitaji. Katika yote tunatakiwa kufuata haya maelekezo ya sala yanayohusiana na sakramenti au maisha ya jumuiya na kadhalika. Kanisa limefikia miaka hiyo hasa kwa kuzingatia haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili. Lakini la pili pia tunaloliona, hii ni sehemu ya kwanza iliyokuwa na imani, utii na unyenyekevu katika kufuata maelekezo kwenye hili fundisho. Sehemu ya pili ni hii ya shukrani. Huyu Naamani anarudi kwa mtu wa Mungu, anarudi kwa Elisha baada ya kuhudumiwa, baada ya kupona, na anafanya shukrani, anapeleka sadaka yake. Tunachosikia huyo anakataa, Naamani hata hapokei, anamwambia hapokei.
Mungu anatuponya kweli na tunahitaji kumpa shukrani zetu, lakini tunapopokea shukrani au neema za Mungu, baraka za Mwenyezi Mungu, huwa hatufanyi malipo. Neema za Mungu, iwe mtumishi ameombea, amefanya lolote kwa jina la Mungu, shukrani zinatakiwa kuelekezwa kwa Mungu. Alichoshikilia Elisha ni ile nafasi ya Mungu. Ni Mungu aliyeponya, ni Mungu aliyewezesha, ni Mungu aliyesaidia, ni Mungu aliyerehemu. Umesikia Kristo alimwambia yule, inuka, imani yako imekuponya, imekuokoa. Imani imekuokoa. Maana yake amepokea huruma ya Mwenyezi Mungu kutokana na imani yake. Kwa hiyo mwenye kupewa shukrani ni Mungu. Mungu ametubariki mengi kwa mengi katika kipindi hiki. Kama ni kuturehemu kama kanisa, tumepokea mengi. Ndio maana tunashukuru kwa ajili ya haya. Vilema vyetu ni kama ukoma. Dhambi zetu na udhaifu ni aina ya ukoma. Haya yote, katika haya yote, kama kanisa, wana kanisa, mtu mmoja mmoja, kwa haya yote Mungu ametuhudumia. Ndiye tunayepaswa kumshukuru. Wakati mwingine ametuhudumia mapadri, wakati mwingine ametuhudumia walimu, wakati mwingine ndugu zetu. Shukrani kwa Mungu, na Mungu atawabariki hao. Shukrani hizi kwa sehemu nyingine ningeweza kwenda zaidi, hasa kwa kupitia huyu Naamani. Na hili ndilo lililonifanya nichukue hii sehemu kusudi kutoa fundisho muhimu pia. Naamani alipopeleka hii sadaka kwa Elisha anaikataa, kwa maana ya kwamba yeye pamoja na wema aliyotenda, uwezo aliopewa kama nabii, nguvu ile aliyopewa, yeye sio Mungu. Hili lazima tuliangalie. Siku hizi katika huduma zetu yako mambo mengi ambayo tunaona. Tunajua baraka za Mungu hazilipiwi na uponyaji wa Mungu pia haulipiwi. Tungelipia sijui tungeweza namna gani. Uhai kila siku kama ungesema bili ya pumzi tunayotoa kila siku tulipie, sijui tungelipia namna gani. Haiwezekani. Lakini sasa leo katika jamii yetu ukitazama vizuri, na hasa imani ilivyoingiliwa na makundi mbalimbali, labda yenye ubinafsi, tunaona mambo mengi. Wakati mwingine kuna vitu vingi vinavyouzwa vya kulipiwa. Siku hizi kuna vitu vya mpako, sio?